Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Kwa wale watu ambao walikuwa na kiu cha kupata content mpya kabisa au ladha mpya kabisa kwa mwaka huu hapa 2023 au collab international kutoka kwa mtu mzima Konde Boy, nadhani kiu yao itakatika hivi karibuni, kwa sababu recently ni kwamba siku hii ya leo tumekutana na video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko behind the scene nchini Kenya akiwa na shoot video na moja kati ya marapa bora kutoka hapa Afrika, kwa sababu tukizungumzia katika list ya marapa top 10 ya rapa bora hapa Afrika, basi KHALIGRAPH JONES ndiye rapa pekee ambaye anasimamisha bendera ya Afrika Mashariki kiafrika zaidi. Yani katika marapa 10 Afrika nzima, basi KHALIGRAPH JONES ndiye rapa pekee ambaye anaingia katika hiyo listi akiwa anatokea Afrika Mashariki nchini Kenya. Sasa Harmonize bwana amepata fursa ya kufanya kazi na KHALIGRAPH JONES, na ni kwamba tumefikiria sana hili swala, hatujajua yani hii update imekuja tu automatically, imekuja ghafla suddenly, kwamba hakukuwa na hint yoyote au hawa wote hawajawahi kuzungumza kwamba tutafanya project au tutakuwa na ngoma inakuja au vipi. Hapana, ni leo tu ghafla imeonekana kwamba wanashoot video na video zao wakiwa behind the scenes zimeanza kuvuja kupitia Insta story ya Harmonize, kupitia page tofauti tofauti za madirector na pia vile vile kupitia Instagram account ya mtu mzima KHALIGRAPH JONES. So ni kwamba Harmonize bwana anakuja na ngoma nyingine tena akiwa anashirikiana na KHALIGRAPH JONES. Nadhani KHALIGRAPH bwana tunamfahamu ni moja kati ya best rapper kiukweli, kwa sababu jamaa ana ngoma nyingi sana kali na ni mtu ambaye anaachiaga ngoma nyingi sana, lakini pia vile vile tunamuona kwamba KHALIGRAPH JONES amekuwa na ushirikiano mzuri sana na marapa wengine kutoka Tanzania, ameshafanya kazi na watu wengi mno. Sasa this time around ni kwamba amepata nafasi pia ya kufanya kazi na Harmonize. Sasa tunasikilizia hii international collaboration ya watu hawa wawili kutoka katika genre tofauti, ukizingatia kwamba KHALIGRAPH JONES ana represent hip hop na Harmonize ana represent bongo flava. So tuko very excited kuona nini kitakuja kutokea, yani kuna kipi ambacho kinakuja, kwa sababu hawa wawili bwana nadhani kweli wako serious about business, kwa sababu wangeachia audio kwanza, lakini hatujaona audio, wameamua waende moja kwa moja katika video. So tunasikilizia hiyo project ikitoka itakuwaje, lakini tumepata footage, tumepata videos ambazo zikimuonyesha KHALIGRAPH JONES akiwa yuko na Harmonize behind the scene.
Kwenda mwisho wa vesi ya kale. Niweke hapo hapo. Hapa. Ndio. Wanakuja huko. Ah, wamesimama. Wanasimama hiyo wana perform hapo. Reflector naomba. Shika kamera.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini this time around ni kwamba director wa hii video si mwingine bali ni Hanscana. So Hanscana ndiye ambaye anasimamia huu mchongo mzima wa shooting ya hii video kati ya Harmonize na KHALIGRAPH JONES. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Naacheni naona kama nitapata milioni. Wanigela huko shida, macho kama kobe nanifuatilia.
Yeah, so ni kwamba mpaka sasa hivi bwana watu wengi sana sasa hivi wametulia, masikio na macho yapo kwa Harmonize pamoja na KHALIGRAPH JONES watakapoachia hiyo ngoma yao mpya. Lakini kupitia page ya KHALIGRAPH mwenyewe ameposti hapo akaandika kwamba bwana, linked up with my G Harmonize, mad vibes, banger dropping soon. Respect the OGs. Hicho ndio kitu ambacho ameandika KHALIGRAPH JONES. So amesema kwamba ni yuko na mshikaji wake wa nguvu Harmonize na ngoma kali inakuja hivi karibuni, heshimu Wanyamwezi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na mpaka sasa hivi hapa watu wengi sana wanasubiria, ikiwa na page tofauti tofauti pia zimeposti kuhusiana na hiyo issue au hiyo link up kati ya KHALIGRAPH JONES pamoja na Harmonize. Kuna mtu hapa ameposti amesema Harmonize na KHALIGRAPH JONES wapo location. Bwana, ni kwamba tumeona kutakuwa na wimbo, tegemea wimbo kutoka kwa Harmonize na rapper kutoka Kenya KHALIGRAPH JONES. Okay, kuna mtu mwingine hapa amepost ameandika kwamba bwana Konde Boy na KHALIGRAPH JONES, imagine tu bwana kitu kitakachotoka hapo. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amepost amesema kwamba bwana, unahisi nani atakuwa amefanikiwa zaidi kwenye ngoma hii ya Harmonize pamoja na KHALIGRAPH JONES? So hizo ni comment au ni maoni ya wadau ambao wameposti sana kuhusiana na huu ujio mpya wa hii ngoma ya Harmonize pamoja na KHALIGRAPH JONES. Kuna mtu hapa anaitwa Kibaha Boy anasema kiukweli angekuwa Mondi ungesema kwamba kaiga hiyo picha. Okay, kuna mtu mwingine of course pale anasema kwamba ungesema kwamba ni Mondi mngesema kwamba ameiga hiyo picha kati ya Ronaldo na Messi, ila kutoka kwa bwana Coco wala hamjasema chochote, mmetulia.
Yeah. Kitu ambacho tumenoti hapo ni kwamba huyu anachomaanisha ni kwamba ukiangalia hii picha ambayo walikuwa wanapiga hapa, ukiachana hizi video zote ambazo zimeonekana, lakini kuna picha ambayo walikuwa wanapiga wametulia, wanapiga picha hapa, KHALIGRAPH JONES akiwa yuko na Harmonize wanacheza draft. Nadhani unakumbuka na ile picha ambayo ili trend sana, ya moja kati ya picha ambayo ina like nyingi sana katika ukurasa wa katika Instagram nzima, ni ile picha ya Ronaldo pamoja na Messi wakiwa wanacheza draft. So the same thing applies, watu wanasema kwamba hiyo picha ambayo inamuonyesha KHALIGRAPH JONES akiwa anacheza draft na Harmonize angekuwa ni Diamond, watu wengi sana wangepiga kelele na kumkandia Diamond kwamba amekopi ile picha ya Ronaldo na Messi, lakini kwa vile ni Harmonize mmenyamaza. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Mohamed amesema kwamba bwana macho kama konde, mnanifuatilia tu muda wote. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema Konde kaamua kufanya kweli kweli, hapo sasa kazi ipo. Wewe vipi? Huposti nyimbo ya Ibra kulikoni? Imagine Diamond kutoa nyimbo mbaya imagine Diamond katoa nyimbo mbaya, sijui tu macho yange kutoka. Okay, kwa mtu hapa anasema kwamba bwana hiyo ndo Afro East Side no matter what ni kisiki cha mpingo. Harmonize hawagi awezagi kufunikwa kijingajinga. Hapa anasema tu kwamba katika hiyo kolabo wanachokijua wao ni kwamba Harmonize huwaga afunikwi kijingajinga. Kaka bwana, kiukweli mwishoni unaonekana kama Baba Levo. Why? Anasema kwamba bwana huyo ndo Tembo Konde, Ronaldo versus Messi. Kuna mtu hapa amekuja amecheka. Kuna mtu mwingine akisema kwamba bwana ndio waige pozi la Messi na Ronaldo. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana Konde ni mtoto wa OG. Okay, so hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na ujio wa hiyo kolabo mpya kabisa kutoka kwao Harmonize pamoja na KHALIGRAPH JONES. Yeah. So tukimzungumzia KHALIGRAPH bwana, ni kwamba KHALIGRAPH bwana ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wana potential kubwa. Jamaa ni kwamba kidogo kwa upande wa Kenya wao sio watu wa controversy sana, yani sio watu wa makikikiki, wenyewe naona wamebezi zaidi kwenye swala zima la kazi. Yani wenyewe wamebezi zaidi kwenye mambo ya kazi, tofauti kidogo na huku Bongo. Bongo huku bwana ni mwendo wa kuachia stunt, then ndio biashara ya mziki inaenda na mafanikio tunayapata kimsingi huo. Lakini kwa upande wa Kenya mambo hayawagi hivyo. Kwa hiyo all in all ni kwamba naweza kusema kwamba hii ngoma bwana itamfanya KHALIGRAPH ajue vitu vingi sana, kwa sababu Harmonize ana the way au ana design ambavyo ye mwenyewe anajua anavyopromote kazi zake. So hapa KHALIGRAPH atajifunza vitu vingi sana, kama the way alivyotokeaga kwa Otile Brown. Nadhani ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa very successful kutoka kwa Otile na alivyofanya kazi na Harmonize. So Harmonize amekuwa pia na ushirikiano mzuri sana na wasanii wa Kenya. Naona amefanya nao collab watu kadhaa kule Kenya, tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wakubwa kutoka hapa Tanzania kama Diamond. Ukizungumzia collab za Diamond na Wakenya, sio nyingi au kuna uwezekano pia hakuna kabisa hata moja. Lakini kwa upande wa Harmonize, huyu hapa ni msanii kama wa pili au wa tatu hivi kufanya naye collab. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.